Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Zikiwa zimepita siku tatu baada ya Jokate Mwegelo aliweza kuposti chapisho katika mtandao wa Twitter ambalo liliweza kuibua maswali mengi kwa mashabiki na wapenzi wa siasa nchini Tanzania. Jokate Mwegelo aliweza kuchapisha chapisho ambalo linaeleza kuhusiana na masuala ya uongozi, lakini pia katika chapisho hilo aliambatanisha na video ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza kabisa wa hapa Tanganyika au Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nataka nikusomee kile ambacho Jokate Mwegelo aliweza kukiandika kupitia akaunti yake ya Twitter. Alianza kuandika hivi: kiongozi safi hawezi kutoka nje ya CCM. Maneno ya muasisi wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Vijana wa CCM tunawashukuru waasisi wetu kutuachia tunu hizi za umoja, mshikamano na amani. Kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 48 ya CCM tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2025, tukutane uwanja wa Jamhuri Dodoma. Lakini katika chapisho hili hapa ambalo Jokate Mwegelo liliweza kupata zaidi ya comment nyingi, zaidi ya comment kama 100 na kitu, lakini pia watu wengi sana waliweza kutoa maoni yake, na huyu hapa wa kwanza nataka nisome comment mbili tatu kabla sijasoma comment ambayo ambayo Jokate Mwegelo aliweza kumjibu shabiki. Nataka tusome comment moja wapo hapa, anasema kwamba Jokate Mwegelo, hii nchi mmejipa ni kama mali yenu. Hii nchi ni ya Watanzania, ya Mtanzania yeyote awaye chama asiwe na chama, ana uwezo wa kuwa kiongozi wa nchi hii. Si lazima kiongozi atoke huko unakojinasibisha nako na kukoteza hivi maneno ya vyama. Mwingine akasema hivi, akatukana, siwezi kusoma. Mwingine akasema mwalimu huyu anasema wananchi wakikosa maendeleo ndani ya CCM watatafuta nje ya CCM. Lakini pia nataka nikusomee ile posti ambayo Jokate Mwegelo aliweza kumjibu. Alimjibu shabiki alikuwa anaitwa Salim Alkhasa. Alimjibu ambapo Salim Alkiasa aliweza kumuuliza Jokate Mwegelo kwa kusema hivi, unabisha au nitakupa mfano. Da UVCCM ina wenyekiti wa matawi, wajumbe, makatibu, katibu hamasa 13,000. Hapa hatujahesabu CCM baba. Hiyo ni comment ambayo mtu mmoja aliweza kucomment hapa, anaitwa Salim, aliweza kucomment kuhusiana na kile ambacho Jokate Mwegelo aliweza kuandika kwamba kiongozi mzuri anatoka ndani ya CCM, na akapongeza kwamba CCM imeweza kutengeneza UVCCM ambayo inazalisha vijana kuwa viongozi. Lakini watu wengi sana waliweza kutoa comment katika ile chapisho ambalo Jokate Mwegelo aliweza kulichapisha. Moja wapo ya comment hiyo niliyokusomea ya Salim, lakini Jokate Mwegelo akaja kumjibu Salim hapa kwa kuandika hivi: kuongezea hapo, ukifanya mahesabu tu mchanganuo wa wajumbe wa kura za maoni, nafasi za wabunge au wajumbe, utaratibu uliopitishwa hivi karibuni na vikao vya jimbo la Dodoma mjini tu, na hili ni jimbo moja kati ya majimbo 10 ya mkoa wa Dodoma, ina wajumbe takribani 22,000. Hapo hatujagusa wajumbe wa majimbo mengine. Wapenzi na wakeleketwa wa chama chetu au ndani tu ya mkoa wa Dodoma. Tukiweka wasanii ni kuendeleza kuwatambua kama watu wetu lazima. Huu pia ni utamaduni wa chama chetu.
Haujaanzia leo, chama chetu ni cha watu wote. Zamani mikutano ya hadhara ilishereheshwa na wasoma utenzi. Hata Mwalimu Nyerere alikuwa na bingwa wa kutunga utenzi. Bibi Titi alikuwa ni mwimbaji mahiri na alitumia kipaji chake kumobilize wananchi kwenye harakati za TANU. Wasitake kutudogosha, fakti za namba zinaongea bila kelele nyingi. Tukutane Oktoba 25. Hayo ni maneno ambayo Jokate Mwegelo aliweza kutolea fafanuzi kutokana na kile ambacho Salim aliweza comment kwamba Dar es Salaam tu kuna wajumbe zaidi ya 13,000, lakini Jokate Mwegelo akasema sio Dar es Salaam tu, hata Dodoma pia kuna wajumbe zaidi ya 22,000. Lakini akaendelea zaidi na akatolea ufafanuzi kuhusiana na wasanii kuweza kuhusika katika mikutano ya CCM. Akasema CCM ina utaratibu huo tangu zamani, hata enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wasanii walikuwa wanapata nafasi ya kuweza kuhudhuria katika hafla au event mbalimbali za Chama cha Mapinduzi. Lakini hakuishia hapo, aliendelea kusema kwamba hata Bibi Titi aliweza kutumia sauti yake kuwaunganisha au wananchi katika harakati za chama cha TANU. Nataka nikusomee maoni ambayo wameweza kutoa kupitia hili kupitia hii reply ambayo Jokate Mwegelo aliweza kumjibu Salim. Wa kwanza hapa anaitwa Elis anasema Jokate, siwezi kusoma hii message. Masandaula anasema hivi, ukweli kuhusu CCM ya sasa ni kwamba CCM haina wafuasi tena, hata viongozi wanatambua hilo. Sasa hivi wanasifia CCM ni watu ambao moja au wa binafsi, mbili wenye njaa ya vyeo na madaraka, tatu wasiokuwa na uhakika wa maisha pamoja na usomi wao, nne wanafiki, tano walio tayari kuuza utu kwa nafsi. Lakini huyu Fredi anasema na bado mnaogopa uchaguzi huru na wa haki. Hivi Jokate mnachukuliaje wa Tanzania? Kiduku amekuja kucomment hapa anasema wekeni uchaguzi uwe wa huru na wa haki kama ule wa Chadema, CCM ikishinda natoa figo. Lakini mwingine anasema no reform no election. Mwingine anasema hivi no reform no election, akacomment akasema lakini bado mnaua, mnateka, mnashirikiana na majeshi kuiba kura. Lakini Tom Liom anasema swali ni kwa nini mnaogopa kuwa na tume huru ya uchaguzi kama mnajiamini kitakwimu ya wananchi? Isaka anasema hivi, wekeni tume huru halafu mtajua hamjui. Thadei amekuja comment amesema hivi, hakuna kitu nyie mmepoteza ushawishi kwa wananchi na kinachowaweka madarakani mpaka sasa ni nguvu ya dola tu. Bila hao nyie tungekuwa tushawasahau kama ni chama cha siasa. Uliza anasema Jokate Mwegelo unaosha siwezi kusoma hii. Adeline anasema mimi naamini CCM haina muda mwingi sana kuendelea kuwa madarakani. CCM mmejisahau sana na mmeona mbumbumbu wananchi kama kificho chenu. Siku akipatikana wa kupika wananchi wakaelewa, basi mtakuwa mnajifichua. Mtemi anasema bila maridhiano kubebea watu kwa mapori, posho na kuhonga, hamwezi kujaza hata kiwanja changu cha kujenga. Mtanganyika anasema mna namba ila mnaua watu kwenye uchaguzi za vijiji, vitongoji. Mna namba za viongozi wanaoganga njaa. Bob anasema sasa mbona mnaogopa uchaguzi huru na wa haki? Mngengua wagombea halafu mbaki peke yenu, halafu mnasema watu hawakusimamishwa wagombea. Kuna maisha baada ya CCM. Huyu Lumola anasema hakuna kitu Jokate. CCM bila tume ya uchaguzi na majeshi, jeshi la polisi hamna uwezo wa kushinda Hata kafu yalipumba. Lakini mfanyakazi anasema hivi, Jokate, Mheshimiwa Jokate, kama chama chenu ni imara na kinajiamini, linapendwa na wananchi, kinaweza kushinda bila figisu. Ni kwa nini mnanyanyasa wanaowapinga? Ameuliza huyu hapa. Lakini John Michael anasema akili za ametukana, siwezi kusoma. Petro Mgalili anasema kusema ukweli, uchaguzi hamwezi, mngekuwa mnaweza msinge hawa wakataza wapinzani. David anasema kichwa kisicho na akili ni mzigo kwa shingo. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ameweza kutoka katika chapisho hili la Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Na mimi ni D wa KOA TV, karibu katika ulimwengu wa siasa hapa hapa KOA TV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tukutane wakati ujao. Bye bye.